Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Hii ni Zoomer Online Television kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele. Kuelekea mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba unaotarajiwa kuchezwa Machi 8 ndani ya dimba la Taifa, tayari mkwanja umewekwa mezani ili Yanga imalize mchezo huo mapema. Imeelezwa kuwa miongoni mwa wadhamini wa Yanga, kampuni ya GSM imeweka mezani mamilioni ya fedha endapo Yanga itashinda mchezo huo kwa idadi yoyote ya mabao. Mchezo wa kwanza wachezaji wa Yanga waliwekewa mezani milioni 200, ila ile sare ya kufungana mabao 2-2 waliambulia milioni 50, lakini safari hii mkwanja umeongezeka iwapo watashinda. Kwa sasa kinachoendelea ndani ya klabu ya Dar es Salaam African ni hamasa na kuona namna gani wachezaji watapata ushindi mbele ya Simba, na wameahidi kufa na kupona ili kupata mkwanja pamoja na pointi tatu muhimu. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa anajivunia kuwa na wachezaji kama Haruna Niyonzima, Bernard Morrison pamoja na David Molinga kwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji wake anaoamini watakuwa msaada kwenye mechi zake zote, ikiwa ni pamoja na ile dhidi ya Simba itakayopigwa Machi 8 ndani ya dimba la Taifa. Siku 7 zimebaki kabla ya Yanga kuikaribisha Simba kwenye uwanja wa Taifa kwenye mchezo wa pili wa ligi, ikiwa na kumbukumbu ya kulazimisha sare ya kufungana mabao 2-2. Luc Eymael amesema, namnukuu, kazi itakuwa ngumu tukikutana na wapinzani wetu Simba, ila tutapambana. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele. Jina langu ni Peter Ladislaus Minja.